Tatu tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema matokeo ya fainali za CHAN Kameruni, Taifa Stars yaichapa Namibia 1-0, yafufua matumaini. Uganda yajiweka pabaya, yapigwa 2-1 na Togo. Rwanda yatoka suluhu dhidi ya Morocco. Mchezaji wa Yanga wataja mawakala feki kuingilia mkataba wake. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Kocha mpya Simba asisitiza nidhamu kwa wachezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Tetesi za penzi la Harmonize na Kajala la zua baraa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo Jumatatu tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema msimamo, Yanga inaongoza msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 44. Kocha mpya Simba balaa, asema macho yote ligi kuu, asema macho yote ligi ya mabingwa, huku akisisitiza atabeba taji la ligi kuu. Ndayiragije aipania robo fainali CHAN. Klopp amtaja Salah. Tanasha amchengua Diamond. Na habari nyingine katika gazeti nasema kazi ya hofia kasi kupungua. Gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho kabisa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Didier Gomes aitaka robo fainali mabingwa Afrika. 12,000 kutoa jasho Kililaga Marathon 2021. Ndayiragije asema mikakati mbinu vitatubeba kwa Guinea. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ya mtendaji mkuu wa Simba Sports Club akimtambulisha kocha mpya Didier Da Rosa ambaye ni kocha wa Simba Sports Club. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Didier amrithi Sven Simba, ni Mfaransa aliyeitema El Merreikh, amtaja Kagere akitangaza makubwa ligi ya mabingwa na falsafa ya soka biliani. Kama nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Suarez kuongezewa mshahara Atletico. Ndayiragije ataja siri ya ushindi Stars. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Stars yapewa mbinu. Nani wanaipa mbinu tena zingine mpya? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Chelsea yashinda. Simbu awataka viongozi RT kutogombea. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tanasha amleta mtoto wa Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Simba yaigaragaza El Merreikh baada ya kumchukua kocha wao mkuu, na sasa ndiye kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Didier Da Rosa. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema CHAN 2021 umakini nidhamu kuivusha Taifa Stars. Kocha mpya Simba apanga kuishusha Yanga kileleni mapema. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema igeni na hii Zahera ndani Simba kunolewa na mafundi wa nchi saba. Kuna Paul Gomes, kuna Matola, Zahera, Dr. Gembe, Milton ambaye ni kocha wa makipa, Mavihunga huyu ni mechanalisti na Abasi Ali vile vile na Adel Zrane.
wakiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars bado moja. Solskjaer afichua makali ya Paul Pogba. Ni wakati Manchester United wakizabua timu hii ya Liverpool magoli 3-2 na kuitoa katika mashindano yale ya FA Cup. Jangwani picha ndo limeanza namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema FA leo Jumatatu ni Wycombe versus Spurs saa 4:45 usiku, uwanja ni Adams Park. Ili gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema sho sho Solskjaer Klopp watatoana roho. Top 6 ile EPL, wakati Man United wakiwa pale kileleni wakiwa na michezo 19 na pointi 40, na Man City akiwa nafasi ya pili akiwa na michezo 18 na pointi 38, huku Leicester akishika nafasi ya tatu na pointi 38, Liverpool nafasi ya 4 michezo 19 pointi 34. Tottenham Hotspur wakishika nafasi ya tano na pointi 33, Everton nafasi ya sita pointi 32. Wakati huo huo Manchester United wao wakiwa wameitandika magoli 3-2 timu ya Liverpool katika michuano ya FA na kuitupa nje ya michuano hiyo. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Dembele azichanganya Chelsea, Manchester United. Gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ZFF waendelea kuvurugana. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Na habari nyingine nasema kocha Mfaransa atua Simba. TFF yashtukia jambo ZFF, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Van de Beek hajisikii Man United, habari kamili katika ukurasa wa pili. Karia atupa kijembe mgao wa FIFA, habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Za Sport. Gazeti Championi Jumatatu linapambwa na habari kubwa inayosema sisi sio saizi yenu, kweli Simba ni next level, yawafanyia umafia wa Arabu yawafanyia umafia wa Arabu yang'oa kocha El Merreikh, ni wale inaokutana nao makundi kafu. CV yake ni ya kimataifa, soka lake wapinzani mtalala na viatu. Mo amwagia mamilioni, awaacha Waarabu wakilia, awatangazia vita Yanga, El Merreikh, AS Vita na El Ahly. Habari nyingine nasema Fiston alia na matapeli awatukana. Hapa kuna rekodi zake hapa, huyu kocha mpya wa Simba Sports Club ambapo ameweza kubeba makombe matano. Mwaka 2014 alifika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. 2014 hiyo hiyo kocha bora wa Cameroon. 2015 kocha bora namba 1 Mfaransa aliyefundisha Afrika. Hizo ni baadhi ya sifa zake kocha huyo Didier Da Rosa Gomes kutoka huko Simba Sports Club, ambaye sasa ataweza kuwanoa wekundu hao Msimbazi. Zahera Simba mambo safi. Papa Zahera sasa ametua kunako mitaa ya Msimbazi baada ya kutoka Gwambina FC. Tumalizie basi na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani, gazeti hili likipambwa na habari kubwa inayosema mazito yaibuka watoto wa Mondi. Na habari nyingine nasema ujio wake Bongo, Tanasha ampa msala Mondi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti siku ya leo Jumatatu tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021.
Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.